Mkoani Tanga ambapo naibu waziri wa maji na umwagiliaji Jumaa Aweso ameliamuru jeshi la polisi katika wilaya ya Pangani mkoani Tanga kumweka ndani mhandisi wa maji wa wilaya hiyo Novat Wilson akimtuhumu kushindwa kusimamia na kukamilisha kwa wakati mradi wa maji Mseko uliopo kata ya Ubangaa ambao ulitakiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu. Mariam Shedafa ndiye mwenye taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji Jumaa Aweso amesema kuwa kutokana na changamoto ya upatikanaji wa maji inayowakabili wananchi wa Mseko na Mafisi, alitoa maelekezo kwa wataalamu wa halmashauri ya Pangani kufanya tathmini ya mradi na ndipo akaomba fedha wizarani kwa ajili ya utekelezaji wake, lakini licha ya fedha hizo kutolewa bado mradi unasuasua.
Nyinyi mmeomba milioni 8. Sisi tukawahoji swali dogo tu, kama nyinyi mnataka kweli milioni 8, mimi kule mbona napafahamu Mseko, milioni 8 mtatekeleza mradi wa namna gani? Hebu kaeni vizuri, tumewapa milioni 81.
Na fedha zimebaki bei gani eti?
Hela imebaki shilingi
Sasa hivi nafikiri zimebaki tu hela za malipo ya fundi.
Mmeshamaliza?
Shilingi ngapi? Kiasi gani zilizobaki?
Shilingi ngapi kwenye akaunti?
Zimebaki kwenye huu mtaro tu milioni
Shilingi
Bei gani?
1,500,000 ya huu mtaro.
Huu kuna ubabashaji. Mkamate huyu bwana. Hebu askari mshike.
Na hapa naibu waziri Aweso akasema kuwa atahakikisha anafuatilia mradi huo ili kuwabaini wale wote waliohusika kuuhujumu ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao.
Mpaka sasa mhandisi wa maji tumemkamata, lakini tunataka tuufuatilie huu mradi. Kama tulitakiwa kuweka vituo vitatu, kwa nini tuna kituo kimoja?
Baadhi ya wananchi wakaeleza adha wanazokumbana nazo pindi wanapofuata huduma ya maji katika mto Pangani ambao unatajwa kuwa na mamba wengi.
Juzi pia mamba akachukua mtu hapa. Mamba wengi sana, yani mpaka sasa hivi tunaogopa kuchota maji mtoni. Tunaenda kama na mtoto mpaka umshindikize wewe mama mtu uende naye mtoni ukachota maji.
Kwa hiyo tumemshukuru Naibu Waziri kwa kutuletea huu mradi wa maji, na mpaka dakika hii haya maji kwetu hayajafanikisha. Kwa hiyo tunaomba tu viongozi, Mheshimiwa Naibu Waziri azidi kutia bidii ili tupate msaada huu wa maji.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.